Yes, ebana imekaa poa ile kinoma noma. Shukran sana uchagua Ebony FM na kuendelea kuhisi tofauti na Ebony FM kama kawa. Ame naitwa Chris B the Entertainer, si kwa rais wa burudani, au sio?
Nyuma hichi kipaza lusako bana, basi bwana waziri wa burudani ya.
Yeah. Yes.
Bwana, hii ni time ya kupiga mstari ngenga za kiburudani za hapa na pale, kama ambavyo tupo hapa katika The Splash ya Ebony FM.
Mm.
Tunaendelea na wewe kupepeta maneno ambayo yanaendelea katika ramala ama madoji ya mziki sehemu mbalimbali duniani kwa ujumla.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Na hapa moja kwa moja acha nikuonyeshe maneno ambayo amepigia mstari Rihanna kutoka Plus One Unyamwezini kabisa, anasema niliacha klabu katika miaka yangu ya kati ya 20.
Okay. Mm. Okay.
Huyu ni Rihanna bwana, msanii wa Barbadia wa kuitwa Rihanna, akiwa miongoni mwa washiriki wa Milan Fashion Week huko nchini Italia, amefichua kutokupendezwa kwake kuibuka kwenye klabu za usiku ama night club.
Yeah. Mm. Yeah.
Kulianza katikati ya miaka yake ya 20.
Oh yeah.
Yes, mama huyo wa watoto wawili mwenye umri wa miaka 36, mara tu baada ya kuulizwa angechagua wapi kati ya bar au klabu kumwagilia moyo wake ili ustawi, naye akajibu bila shaka ni bar.
Ndio. Yeah. Okay.
Niliacha kuipenda klabu katikati ya miaka yangu ya 20.
Ah, okay. Eh.
Wale wenzangu wa night club, mtu age go lakini bado anaruka majoka.
Mm.
Tupungiane jamani.
Ah, burudani ina umri bana.
Burudani haina umri kama ambavyo elimu haina umri.
Yeah.
Hayo ni maneno yako Mr. President.
Of course.
Bwana, pia katika mahojiano hayo mwimbaji Rihanna ameweka wazi vinywaji ambavyo yeye mwenyewe anavipendelea zaidi kuvitumia kuwa ni kahawa, na hii ni kama hahitaji kulala, lakini pia upendelea zaidi tequila kuliko champagne.
Uh-huh. Ah, yeah. Noma kabisa.
Wewe unapendelea nini?
Mimi hapa napenda maji baridi.
Maji baridi kabisa.
Najiona mpaka kwenye mboni ya jicho langu.
Bwana. Bwana da.
Hatari kabisa.
Bwana, katika wiki ya mitindo ya Milan 24, mwimbaji Rihanna na mumewe rapper ASAP Rocky walionekana wakiwa wamevalia mavazi yaliyolingana kutoka Bottega Veneta.
Mm. Oh yeah.
Wawili hao walinakshi kinoma noma.
Hatari sana.
Walipendeza kinoma noma.
Raya kapo mpendeze, au sio? Raya kapo mpendezane.
Unamaanisha mpendezane, muonekane vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo wenzangu wa kushona vitenge tunasemaje?
So unakuwa na kapo ndugu yangu, unaona aibu. Ah, hii haifai. Yaani unatangulia kila mwenzako ukiongeza hatua na wewe unaongeza spidi ya hatua. Raya kapo muongozane, mshikane mkono nini mwanangu.
Kwa hiyo mama akishona gauni wewe unashona shati?
Tayari kabisa yani.
Ah, sitaweza.
Au ulikuwa unashauri vipi?
Akitenge uongo.
Ah, sababu mwanangu umekanyagia sana yani.
Akitenge uongo. Bwana, Nicki Minaj ampa maua yake Eve baada ya kushirikiana vema kabisa.
Mhm.
Walikuwa katika mradi mmoja wameshirikiana vema na wanampa shoutouts.
Eh,
Kibwena. Huyu hapa female rapper Nicki Minaj kutoka Plus One Unyamwezini kabisa anasema, I mean, ni moja kati ya watu ambao hajavunga kutoa pongezi zake kwa rapa mwenzie Eve baada ya mwanamuziki huyo kukiri kujisikia kutojiamini kuhusu wao kuigiza pamoja kwenye filamu ya Barbershop The Next Cut.
mhm. Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Imefichuka kuwa Eve akahitaji kujengwa kisaikolojia ili kukabiliana kwake baada ya kujua kwamba Nicki Minaj angeonekana kwenye filamu, lakini baadaye akajawa na ujasiri kujiamini zaidi baada ya kukaa naye kwa muda mrefu kidogo na kisha kuzoeana.
Mm. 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 Okay.
Ninamnukuu anasema, linapokuja swala la wanawake mashuhuri kushirikiana kwenye jambo lolote la kuonekana au la kibiashara huwa ni ngumu kwa kuwa kila mmoja hutaka kuonekana bora zaidi ya mwenzie.
Yeah. Oh yeah.
Kushindana na kutaka kuwa juu ya mwenzie, amefunguka Eve.
Yeah.
Huku akielezea namna ambavyo aliweza kushirikiana na Nicki Minaj.
Mm.
Anaendelea kusema, mimi na Nicki Minaj tulikuwa sawa kwenye seti. Hakukuwa na majivuno, tulielewana vizuri na kupiga picha zetu pamoja bila shida. Haikuwa kama nilivyotarajia, lakini tena ninashukuru kwamba nilijitayarisha kwa hilo, amehitimisha Eve.
Ah.
Hii ni baada ya Eve kufungua hivyo bwana. Nicki Minaj kupitia ukurasa wake wa X ameanza kwa kumshukuru sana Eve na kisha kumpongeza kwa upendo wake na namna ambavyo ameshirikiana pamoja naye kuigiza kwenye filamu hiyo kwa kiwango kikubwa, huku akidai kuwa hulka au jinsia ama hulka ya kijinsia haikupewa nafasi kabisa.
Yeah. Yeah. Unajua hulka ya kijinsia inamaanisha nini? Zile tabia za kuvimbiana.
Vijitabia tabia, and of course
Inasadikika kwamba wanawake huwa hawapendani linapokuja swala
inasadikika wanawake kuwa wapendani. Yaani ukishawaweka sehemu moja,
lazima wakanyagiana. Utasikia sura ya baba hii.
ase, yani atatafuta tu namna ya kukushusha wewe mwanamke mwenzake, lakini sio wote of course.
Sure.
Mimi pia natoa pongezi zangu kwa Eve na Nicki Minaj. Of course hawa ni watu wakubwa, lakini kitendo cha wao kukaa pamoja, kufanya kazi pamoja kwa umoja, kwa upendo, hili ni funzo.
Yeah. Unajua wao kwa asilimia kubwa wanafanya genre moja ya music.
Yes.
Wote wanafanya hip hop.
Wako katika soko moja.
Kwa hiyo sasa kwenye swala la Eve kuhisi kwamba angeweza vimbiwa na Nicki Minaj alikuwa sahihi kwa sababu wote wako kwenye mrengo mmoja.
Ni kawaida. Ni washindani kwa maana nyingine.
Yeah, sure.
Anyways, acha nikurudishe Afrika Mashariki.
Yeah.
Nikuingize katika dojo ya muziki ya Afrika Mashariki, na huyu hapa Mr Nice anapiga mstari kusema kipaji cha Profesa Jay kimebarikiwa.
Yeah.
Umeipata hiyo?
Yeah.
Huyu ni mwanamuziki mkongwe kabisa kwenye dojo ya muziki wa Afrika Mashariki. Mr Nice amekiri wazi kuwa mwanamuziki pekee wa hip hop ama miondoko ya kufokafoka ambaye yeye amekuwa akimshabikia kwa muda wote ulimwenguni ni Profesa Jay.
Yeah. Okay.
Huku akimtaja kuwa kipaji chake ni gifted from God.
Oh.
Huyu hapa mwenyewe amepita maneno katika Splash ya Ebony FM.
Jay ni mtu tuseme tu tumegrow pamoja. Jay tumesaidiana mambo mengi. Wakati hata hajatoa ndio mzee, mimi nimekuwa hapo na Jay. Tumekuwa marafiki wazuri sana. Pale mahali naishi tumeishi na Jay kwa kipindi kirefu sana. Tumesaidiana. Hakuna gari ilikuwa inajulikana ni yangu ama ni ya Profesa Jay. Tumekuwa na mambo mengi. Ni vile unajua kila mtu. Mama wa Profesa Jay amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Unajua mimi mamangu alikufa. Naishi na mama zangu wadogo. So Jay tumekuwa kama familia. The way tunaendelea kuwa watu wazima, majukumu nayo yanakufanya labda mnatengana kidogo, lakini kwa heshima iko pale pale. So Jay namjua sana, sio kidogo. Mimi nafurahi, mimi pia nimekuwa si rafiki wa hip hop, lakini kitu nilikuwa napenda na kitu napenda kutoka kwa ngoma nyingi za Profesa ni kwa sababu anaimba kitu ambacho unaweza sikiliza. Utasikia Profesa Jay ameimba nyimbo ina matusi au anaimba vitu ambavyo lazima ukavitafute na akili mpaka uchoke. Hapana, naongea kitu kiko reality, lakini naye anakupa hard time. Kama ni mwanasiasa utapatana nayo hapo. Alikuwa anatumia kipaji kikubwa zaidi kuliko hata akili. Ni mtu amebarikiwa.
Okay.
Bwana, haya mashavu yote kwake Mr. Jay anastahili.
Profesa Jay ni mtu mbade kabisa. Profesa Jay ndiye ambaye aliwaaminisha wazazi wengi sana kuwaruhusu watoto wao kufanya mziki, au sio?
Yes, of course.
Kipindi ambacho Bongo Flava ilikuwa inaonekana ni mziki wa kihuni. Sure.
Bwana da.
Kwenye moja kati ya story moja ambayo nishawahi kufanya na Profesa Jay, anasema mimi nilikuwa naenda mpaka kugonga milango kwenye nyumba za wazazi kwamba mshua, huyu mtoto wako ana kipaji, mruhusu afanye music, akiharibikiwa nifuate mimi.
Yes. Ana kipaji. Nifate mimi nitamwangalia, mimi nitakuwa kama kilanja.
Yeah. Yes. Kuna mtu kama Bwana Misosi.
Bwana da.
Bwana Misosi ametoboa kwenye game kipindi anachana kwenye biti moja Profesa Jay za mwanzo mwanzo ambazo ilifanyika Bongo Records pale.
Okay.
Ilikuwa Morogoro kwenye show, alafu Bwana Misosi ana talanta, alafu hajawahi kuingia studio. Mwisho wa siku kwenye kuchana akapanda akachana na ngoma Profesa Jay.
Bwana da.
P-Funk Majani alikuwepo na Master J alikuwepo, Profesa Jay alikuwepo na wasanii wengine pia, Kibwena walikuwepo Bongo Records pale na MJ Records.
Yeah.
Sasa wakati mwana amepanda, unaambiwa P-Funk mpaka huyu nani huyu anachana kwenye biti ambayo mimi nilitengeneza kwa ajili ya Profesa Jay, afu amefanya maunyama mpaka wasanii wengine ikabidi waanze kumcheki huyu kijana ni nani huyu.
Huyu nani huyu? Nani huyu?
Mwana ameshuka kwenye stage, watu wanamiminia mamane tu, mamane mamane tu, au sio?
Bwana da. Bwana da.
Maua yao.
Bwana hatari sana.
Profesa Jay akatoa kiasi chake cha fedha mfukoni mwake kumpa Bwana Misosi.
Mfukoni mwake. Bwana.
Ushaelewa? Sawa. Baada ya hapo Profesa Jay akawa anazunguka kwenye show zake na Bwana Misosi. Bwana Misosi anakuwa anafungua mlango, Profesa Jay ndo anamaliza show.
Okay. Anamaliza.
So Bwana Misosi tu peke yake, wapo wanamuziki wengine na wengine na wengine na wengine.
Bwana da. Yes, of course, yes, of course. Bwana, shout outs kwako Profesa Jay.
Yo.
Unajua bwana, mbali na hivyo Mr Nice pia ameukanyagia sana ule utaratibu unaohusudiwa na wanamuziki wa sasa, wa kuachia ngoma back to back, ambao kwake yeye anasema unasababisha muziki kuwa mwepesi kutokana na kukosa ubunifu bwana.
Okay. Yeah.
Tukiondoa hii mambo ya uongo uongo, watoto wamekuja siku hizi, mara wajifanya sijui kuna kiki, sijui kuna vitu gani wanaita, lakini si kwa napeana time. Enzi zetu unajua hata kutoa album ulikuwa huwezi pata album kama 5 au 10 kwa soko at the same time. Hata wale distributors wote walikuwa wanaambia mpeane time ili mmoja auze, unaona. Lakini siku hizi huyu akitoa nyimbo utashangaa mwingine usiku lazima atoe, hata kama nyimbo ilikuwa haina maana. Tu wagombane hapo. Sasa kila Jumamosi lazima usikie nyimbo mpya, unashinda hawa watu ni kichaa ama ni kitu gani? Hata sisi wakati tunakuja kuwakuta kina Remmy Ongala hapo, pia nadhani walikuwa na staili yao, sisi tukaja na staili yetu. So hata hii staili iliyoko saa hii nadhani ndio wakati wake. Ya, itafika mahali itapita tu, itakuja kitu kingine ambacho hatujui. Si laumu sana, lakini na walaumu kwamba wamekuwa hawako creative sana na music. Unaona nyimbo ikitoka ikimaliza mwezi, hiyo nyimbo shabiki yote alishaisahau. Kozi wamezoeshwa hivyo saa hii. Itafika tu time huenda itabadilika.
Mzee aheshimiwe ba.
Unajua mimi najaribu kumuelewa Mr. Nice, hajapondea mtu wala hajakanyagia kuwa ni kitu kibaya, kwa sababu of course kinachangamsha sana soko, lakini sasa ubunifu unashuka.
Yeah. Yeah. Sure. Yeah. Yes, ubunifu, actual ubunifu umepungua sana kwa sababu ya kigezo cha back to back, kwamba nikiachia hii ngoma ikienda mwezi mmoja nitapandikiza nyingine tena.
Unapungua sana.
Watu watashangweka na nini, watadedicate na nini na nini na nini.
And of course sasa hivi unakuta kwenye platform kwa kipindi kimoja unakuta album zaidi ya 10, 15 ziko hapo pamoja, kiasi ambacho da.
Yeah, sure.
Anyways, ni vizuri, lakini ni wito wetu kwa ujumla kwa wasanii, tuzingatie ubunifu.
Yeah.
Sanaa ni ubunifu. Sio tu umelala umeamka shwa kitu kimekujia shwa shwa shwa, unatafuna unatema.
Sure. Sure.
Haiko hivyo. Bwana ALIKIBA anapigia mstari, anasema mimi napenda sana kusikiliza muziki wautendee haki.
Oh yeah.
Kina nani?
Oh yeah.
Haya ni maneno yake mwanamuziki ALIKIBA ambaye ameachia EP yake inayokwenda kwa jina la Starter.
Oh yeah.
Amefungukia kipengele ambacho kwake kikubwa anakizingatia wakati wa kushirikiana ama kumshirikisha msanii kwenye ngoma.
Yeah.
Huyu hapa katika The Splash ya Ebony FM.
Mimi napenda kufanya na wasanii ambao wana waandishi wazuri, kwa sababu mimi mara nyingi napenda kusikiza mziki uwe na melody nzuri, flavor nzuri, lakini vile vile umeandikwa vizuri.
Okay.
Hata kama utakuwa haujaandikwa vizuri, lakini lazima uwe na kitu ambacho kitanifanya niupende mziki, sababu mziki sio lugha, sio maandishi tu. Mziki unaweza kupiga kelele watu wakapenda kelele. Watu wanaoandika mimi wananifurahisha. Kwa hivyo mziki napenda watu wautendee haki. Mziki pia ni kama shuleni, lazima kuwe kuna watu wako bright sana yani.
Oh yeah. Anakuambia kwamba mziki ukitaka kufanya ni amemfananisha na mwanafunzi ambaye yuko darasani na yuko bright. Yani kwamba bado tunarejelea kule kule ambako Mr. Nice amesema kwamba ubunifu una mata zaidi.
Ubunifu bwana.
Yeah.
Akili lazima iwe na chaji, so tu unafanya tu vitu ili mradi bwana. Anyways, mimi unajua sina la ziada katika The Splash ya Ebony FM. Hivi ndivyo tumepigia mstari siku ya leo. Endelea kutufollow katika mitandao ya kijamii hususan Instagram ukiandika neno Ebony Digital.
Yeah. Yo.
Pia unaweza kunifollow mimi ukiandika neno Lusako underscore. Niko hapa ndani na Mr. President.
Yes, naitwa Chris B the Entertainer Sequel, au sio?
Bwana, yeah.